Wangu ni kama tunabadilishana maidea fan base kabisa. Of course, watu ambao tunafanya nao biashara za mziki pia wanakujua kweli kweli. So collaboration kati ya Susumila na Love Love Mr Love Bite inakuja. Of course, tuko kwa Q Chillah na Eddie Kenzo iko out already. Tuko kwa Konde Boy. Konde Boy sasa anasema Konde Boy for everybody, sio mbaya. 144 bado niko na MC Light. Kama kuna maswali kwake bana, I wanna see them coming kupitia 0725644653. Kila kitu kama kiende sawa sawa. MC Light, of course tumemaliza aspect ya fashion. Of course, anything else ambayo inaweza tokea hapo kati bado tunaweza iweka hapo ndani, kila kitu kama kiende vizuri. Of course, tuingie sasa kwenye mziki sasa. Ngoma zako nyingi kabisa town, bado kama nazisubiri kabisa mzigo ziingie tuanze kuzipiga back to back, lakini zipo town. Na Nakuru tuko vizuri, ma producers wako wengi. Napenda aspect moja kwamba producers ambao wako wakali Nairobi saizi, 90% wametoka Nakuru. So I think it's a beautiful thing.
Naam.
Pia inatuweka sawa, inatupa heshima kabisa kama city fulani amazing.
Yeah.
Unaona kama tunawavalue kipindi wako na sisi hapa bado tunawavalue venye tunafaa tuwavalue, ama tunaweka kiselasela tu.
Nikiangalia nimeona kama tunaweka kiselasela kwa sababu the reason wanaenda Nairobi kwa nini? Wanaenda kusucceed Nairobi kwa nini? Mbona wasisucceed tukiwa nao hapa hivi, wanaenda kusucceed Nairobi?
Okay.
So tukiwapatia hiyo motisha, tuwapatie hiyo effort, as in, tuweke effort yani, yeah, to value kazi yao, na pia unajua pia mshahara ndo pia nayo inafanya pia wanahama Nairobi.
Tuvalue ile kazi yao. So nyinyi wasanii amlipi audio ama nini kabisa inafanyika yani?
Ni kweli hapo hivyo, ni kweli.
Wasanii walipii.
Naam.
Unaweza nitajia wasanii ambao unawajua na hawajalipia ma audio hapa, tumalizane leo kabisa.
Ah, hapana, hilo sijui.
Sio mbaya yani, Mungu yani sauti yako bado iko na nguvu kabisa. Kama kuna uwezo wa kuongea, ongea, Mungu anasaidia. Wasanii wawili ambao unawajua kweli kweli hakulipia audio fulani. Ama ni ngoma gani haikulipiwa toka Nax Vegas?
Ah, hit song. Acha niseme, acha nikuwe mkweli.
Hit song. Na mimi napenda watu wa kweli.
Nyimbo yangu ambayo nimefanya latest.
Ah, jamani, sasa ni yako tena.
Ni tumerudi kwangu jamani.
Ni yako latest.
So pia mimi nachangia, lakini naam, ninachangia nimeona, lakini I'm making effort ya kusonga mbele kwa sababu ndo nimeanza, niko pale mchanga.
Okay. Okay.
Yeah, tunataka kuinua Nakuru kiwango cha pale juu.
Okay. Okay, mahali inafaa iwe, eh?
Naam, aha.
Haina noma kabisa. Ndio maana wanaenda pale. Wakati wanaenda pale wanapata traction kubwa, wanapata heshima, wanafanya audio nzuri. Wakipandisha bei, sisi wenyewe hapa Nakuru tuna complain, mbona Magix saizi ana charge hivyo?
Ni kweli.
Yaani sisi watu wa mtaa anafaa ashushe bei. Unaona kama ni fair kufanya hivyo ama tuishi hivyo hivyo tu 100 100 twende sawa?
La hasha. Ikifika kwenu, unafanyia watu wa kwenu vizuri, nao ndio pia wanakuwa na hiyo motisha ya kufanya kile ambacho wanafanya.
Okay. Okay.
Na pia mkielewana vizuri, sidhani kama kunaweza kuwa na mgongamano mahali ama naam.
Okay. Okay. Haina noma kabisa. Of course mpaka saizi MC Light, producers wangapi ambao umefanya nao kazi? Nataka kujua kweli kweli how many producers so far?
Sana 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 nimefanya na Rookie Pro Music, Nocturnals Entertainment, na producer Utiato.
Ibra.
Yeye ndo amenilea since nikiwa mdogo.
Otiato. Okay, okay.
Nilianza mziki kwake, alinifukuza in fact.
Nipo hiyo story. Hiyo ni exclusive hiyo. Otiato. Umesema kwanza nani?
Producer Utiato yuko, tuko hapa naye.
Otiato.
So
Ilitokea kivipi mpaka nakufukuza yani?
nikianza vizuri, acha nianze vizuri tangia mwanzo.
Okay.
Nilikuwa najuana na rafiki yangu the late Eli, tulisoma na yeye primary moja.
Okay. Okay.
So this guy tulipatana naye siku moja, akaniuliza bado huwa unaimba? Kwa sababu nilikuwa naimba tu shule, church hivyo.
Okay.
Nikamwambia akaniambia nataka nikupeleke mahali.
Okay.
Ndo tukaenda kwa studio. At that time studio yake ilikuwa pale chini Ronda, pale ya Ronda pale.
Okay.
So wakati nilifika huko tukaongea, akanielezea price vile kunaenda, nikaona itakuwa mzigo kwa sababu nyumbani
Alikupa alisema price ni shilingi ngapi hiyo time, na ilikuwa lini hiyo?
at that time alikuwa anaanzisha. So aliniambia nafaa kulipa 500 ya nini.
500. When was that? 2000?
That is 2015, I guess.
2015. Nice, nice, nice.
Yeah, 2015, 2016 hapo
Ndo kama studio inaanza.
ndo naanza sasa.
Nice.
Akaniambia analipisha tu kuweka stima peke yake, halipishi kitu chochote.
Okay.
So nikaenda kidogo nikapotea, and then siku moja nikienda kwa rafiki yangu nikapitia hapo, nikasema, "Leo nimeshikwa na kitu cha tu niingie hapo nione."
Okay.
Nikaingia nikapata alikuwa na clients wa watatu.
Okay.
So alikuwa anatoa kitu, nikaketi nikasikiza, nikasema acha nimuulize swali. Nikamuuliza kufanya cover unaweza fanya cover ya kitu? Akaniuliza cover ipi? Nikamuuliza cover ya nilikuwa nimeshika song ya Despacito at that time. So akaniuliza kama naweza shika, kama nimeshika.
Okay.
So alikuwa surprise ama alikuwa eager how nimeshika hizo words aje.
Lines. Okay.
Akaniambia by then nilikuwa na beat ya Despacito hapo, hebu fanya na nikaflow nayo, akabambika.
Fanya na.
And then now my guys,
So ile vocal ya kwanza unaweka kwa studio ilikuwa Despacito, official kabisa ilikuwa Despacito.
Despacito ya kwanza kabisa.
Bado around 2015 16 hapo.
Naam. So hiyo ndo cover nilifanya kwanza.
Okay. Right.
And then au majamaa walikuwa hapo wakasikia na wakasema sauti yako ni nzuri na tuko na kitu tunafanya hapa, so tuweke chorus. Ah, that excitement, nikasema ai, sawa sawa.
Why not?
Nikamwambia sawa, mi niko ready. So the next day, it was on a Sunday. Nilitokea church, tulikuwa tuna recording now. I was the first person kufika na nilifika earlier than the others. So they came an hour later. So in that span of an hour, alisema, producer aliniambia, hakuna kukaa idle kwa studio.
Okay.
So ufanyaje?
No idling.
Ingia kwa booth nikuweke nini.
Okay.
But the first time nilikuwa nimekujaga, kuna time alinifukuza akaniambia enda hazina, was so small.
Okay.
Nilikuwa mdogo sana.
Udogo kabisa ikafanya unafukuzwa.
Kabisa. Hiyo huwa anasema ati nilikuwa nikiingia kwa booth napotelea, hanioni.
Hakuoni.
Hanioni. So alikuwa akinizungusha zungusha, that's why niliendaga tena nikapotea, ndo nikarudi sasa nikapata ile.
Okay.
So that was the first track nilifanya, Despacito, at that span of one hour before wengine wakuje.
Okay. Okay.
Ndo time walikuja wakaeka song yao, nikawekea chorus. It was Kuwa na Wewe with Eddie Kenzie na the other guy, I can't remember, amepotea sana.
Okay. Okay.
Oh, SOG, SOG, yeah.
SOG. That's a good story. Kipindi 2015 16 uko studio for the first time Despacito, unaingia pale, unajiamini kweli kweli, una sauti nzuri, anakupa time one hour, unaingia kwenye booth una record.
Yeah, Despacito cover. Kabisa kabisa.
Watu ambao walikuwa wako na session pale wanakusikiza, wanakuomba uweke chorus pale.
Naam. Naam.
Kule kujiamini hivi ni kitu umetoa kwa nani kwenye familia yako yani?
Kujiamini. Naweza sema nimetoa kwa mamangu na pia mimi nimelelewa na single parent.
Baba. Okay.
So nimelelewa na shosho yangu na gukangu na mamangu. They are my family.
So amekuwa mom ni confident kabisa, ni kitu okay.
Yeah, kabisa. Yeah. Na pia support pale napata kwa auntie yangu pale anaitwa Esther.
Okay. Okay.
Yeah, amekuwa akinisaidia saidia sana, though nimekuwa na hard time kimuziki kwa sababu unapata gukangu na shosho yangu.
Okay.
Wacha tu niseme ili zamani, najua mnanisikiza nyumbani, lakini wacha niseme hawajakuwa wakiamini na hizi maneno sana.
Za vijana nini?
Ni wale watu, unajua wale watu wa zamani zamani. Si wazee sana though, lakini
Bidi umewasikiza pia, ni ma legend.
yeah, kabisa kabisa.
Wanaweza tengeneza ngoma kali, idea kali wanaweza kupea.
Ni waimbaji in fact, lakini hawajakuwa wakinipea motisha upande wa kimuziki kwa sababu wamekuwa wakiona ni kama mchezo mchezo nini nini.
Okay. It's not.
Mi nafika studio sisemi, anti yangu peke yake ndo anajua niko studio au mamangu.
Okay. Okay.
Nikitoa ngoma hawajui, like ni wale watu strict.
Tuachie hapo yani kidogo.
Yeah.
I know wanasikiza saizi na tutaongea na wao kabisa kweli kweli. I think mpaka hapo wanakuelewa unakujaje.
Kabisa.
Inapendeza hivyo ikiwa hivyo.
Naam.
Oltiato, who else ambao umefanya naye record? Oltiato ndo wa kwanza 2015 16, bado uko naye mpaka saizi.
Yeah.
Producer mgani tena ambao umefanya naye?
Naam. Na nimefanya producer Denzel tu.
Denzel.
Na sidhani kama kuna mwingine
Denzel alifanya nalo ya Studio Boy na Aruboy.
tulifanya.
Denzel itwende alibagui mtoto mtu mzima.
Naam.
Denzel alikuwa hapo.
Naam.
I think it's a big thing. I don't know what time ulikuwa unafanya na Denzel ngoma.
Denzel tumefanya naye wakati tulikuwa nafanya Anthem ya Nakuru. Anthem ya Nakuru.
Okay.
Yeah.
Haina noma kabisa. So mpaka hapo I think iko sawa. Safari ya production. By now I don't know kama mzigo ipo ready. Umetuma mzigo zinakuja. Haina noma kabisa. I can't wait to press his record. 1:53 PM. Light kabisa, wakumbushe wanakupata kivipi kwenye social network zako around around.
Yeah.
Afu yani mimi kama kuwa Kwa mbinafsi kweli kwa hii hapa niko na sekunde fulani kama 10 hapa mbele. Nataka uimbe kidogo alafu niende kwenye ma SMS nijue. Nimeona King of the City yako hapo already anatuma message zake. Wakumbushe social network zako unapatikana vipi mama?
So napatikana kwenye Facebook, utanipata pale MC Light, na page yangu ni MC Light Music, na kwenye YouTube utanipata MC Light Kenya. Ana mdundo pia MC Light Kenya, yeah.
Okay. Mdundo pia. I like that. I like that kabisa bana. Niko tuned in, show iko fire kabisa. Kijana fulani amazing. Jamani, kijana fulani amazing Mbenza. Mbenza, say hi to MC Light, nichapie, nichapie, she's the best in town.
Hi.
Anasema hivyo.
Yeah, thank you so much, Mbenja.
Mbenza, kuwa na siku fulani amazing. Happy birthday my brother man. Happy birthday. God bless you mazee, song zako ni nice na kunijenga. Jamaa anasema hivyo, alafu anasema big up King Nyota hapa, msanii sauti yake nzuri sana. Vice sina jiko unajua, niunganisha mzee pilau ulipatikane. Nyota ndio.
Eh?
Nyota amechoka kupiga pete mziki tu, anataka apige pia binadamu pete yani.
Aya.
Unajua Nyota Mfalme, ngoma zako umepatana nazo mtaani?
Nyota mfalme.
Aha.
Nyota ndogo, mimi najua tu nyota.
Nyota Mfalme, Nyota Mfalme.
La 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 la.
The biggest artist in town right now, wa secular, aitwa Nyota Mfalme.
Okay.
Utapiga rekodi yake hapo utachizi yani.
Okay.
Anatoka pande zile za Kiratina Urati. Mtaani Kiratina. Yose Kalesa na Fiesta iko top.
Na niko ready.
MC Light akipewa nafasi nzuri anaweza fanya vile Kalonzo hufanya kupita katikati yao. Alafu anasema kubwa. Kaleson anaonyesha level fulani ya confidence kubwa kabisa kwako.
Naam, kabisa kabisa.
Uhusiano wako na Yose Kaleson inakaaje na kukuamini hivi yani unapiga wapi picha mbele wewe ukiwa na Kaleson yani?
Yule fundi. Aha. Kaleson tumejuana toka kitambo kiasi, amekuwa rafiki, but tujafanya kitu na yeye, lakini huwa namwaminia na pia yeye huwa ananiaminia.
Okay.
Yuko sawa kabisa. Napenda nyimbo zake kwanza sawa.
Yote sawa.
Nilisahau kuambia naam, yote sawa.
Pendeza Mungu sawa.
Naam, kabisa.
Ni Agi toka pande za Naka, ambia MC Light tupe a cappella of one of our songs. A cappella we did that already, lakini tutarudia tena of one of our songs na ako kwa hiyo na kwa hiyo show yenye MC Light ataperform mpaka Mbenja atakuwa na perform pia.
Okay. Kabisa, ndani ndani ya itakuwa, by then nilisahau kuambia itakuwa Kenya, no, National Players Theatre ya Nakuru hapa.
Anauliza hivyo. Players Theater aina noma kabisa. Nax Vegas kuna mwanangu hadi 6 jioni.
Saa 8 hadi 6 jioni. Naam.
Hizo code kabisa tumezisoma. Kuna mwanangu ambaye anasema mambo vipi washei toka pande za Freehold.
Kabisa. Hey, wazi.
Uliza Light kama ana date ama ameolewa.
Oh.
Inahusikaje sasa na muziki wake? Buda, focus on the talent eh?
Yeah, kabisa.
Ukitaka kujibu hiyo utajibu, kama hutaki utapita, utajibu.
Nitajibu actually.
Utajibu hiyo baadaye lakini asituchanganye, asitupime mkojo huu mwanangu.
Sasa hamna shida. Yeah. Namsalime sana, ni personal assistant wangu yule. Na Moshei.
Moshe Abok haina noma kabisa.
Abok kabisa.
Tukuja kuangalia hizo baadaye baadaye. Size in time kabisa kwenda kwenye cover za Fiesta. When I come back one more time nitakuwa naangalia SMS.